Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Rais Trump amelalamika kuwa bendera za Marekani zitakuwa nusu mlingoti siku ya kuapishwa kwake. Rais mteule Donald Trump amelalamika kwamba bendera za Marekani bado zitakuwa zimeshushwa nusu mlingoti kwa heshima ya marehemu Rais Jimmy Carter wakati wa kuapishwa kwa Trump Januari 20. Rais Joe Biden aliamuru bendera zishushwe nusu mlingoti kwa siku 30 kutoka siku ya kifo cha Carter mnamo Disemba 29 kama ilivyo kawaida rais wa Marekani anapofariki. Trump ametangaza mipango ya kuhudhuria ibada ya kumbukumbu ya Carter huko Washington DC mnamo Januari 9. Wanademokrati wote wana hasira kuhusu bendera yetu nzuri ya Marekani ambayo inaweza kuwa nusu mlingoti wakati wa kuapishwa kwangu. Wanafikiri ni vizuri sana na wanafurahi sana kuhusu hilo. Kwa kweli hawaipendi nchi yetu, wanajifikiria wao tu, Trump alisema. Trump alisema kutokana na kifo cha Carter wiki iliyopita, bendera ya Marekani kwa mara ya kwanza kabisa wakati wa kuapishwa kwa rais anayeingia madarakani anakuambia kutafanyika huku bendera hiyo ikiwa nusu mlingoti. Hakuna anayetaka kuona hili na hakuna Marekani ambaye anaweza kufurahishwa nalo. Hebu tuone jinsi litakavyokuwa, alisema Trump. Msemaji wa ikulu ya Marekani alisema ikulu ya White House haina mpango wa kufikiria upya uamuzi huo. Hayo yakiwa yanaendelea pale Washington, twende moja kwa moja paka pale Yemen ambapo tunaambiwa kwamba msamaha wa familia ya mwathirika tumaini ni pekee kwa muuguzi wa India ambaye anasubiria kunyongwa nchini Yemen. Wanafamilia wa muuguzi wa Kihindi ambaye anasubiri kunyongwa katika nchi ya Yemen iliyokumbwa na vita wanasema kwamba wanaweka matumaini yao katika juhudi za mwisho za kumwokoa. Nashlin Pia mwenye umri wa miaka 34 alihukumiwa kifo kwa mauaji ya mwanamume katika eneo hilo. Mshirika wake wa zamani wa kibiashara Tala Abole ambaye mwili wake anakwambia ulikatwa katwa na uligunduliwa katika tanki la maji mnamo mwaka wa 2017 akiwa katika jela kuu katika mji mkuu wa Sanaa. Analazimika kunyongwa hivi karibuni, huku Mahid Mashali, rais katika baraza kuu la kisiasa la waasi wa Kihouthi, akiidhinisha adhabu yake wiki hii chini ya mfumo wa mahakama ya Kiislamu ambao unajulikana kama ni sharia. Njia pekee ya kukomesha unyongaji sasa, anasema ni kupata msamaha kutoka kwa familia ya waathiriwa. Kwa miezi kadhaa, jamaa wa wafuasi wa Mintrash wamekuwa wakijaribu kufanya hivi kwa kuchangisha diria au pesa ya damu ili kulipwa kwa familia ya Mahidi, na mazungumzo yamekuwa yakiendelea, lakini baada ya muda kuisha, wafuasi wanasema kwamba matumaini yao yanategemea kabisa uamuzi wa familia. Sablashi Kandara, wakili ambaye anawakilisha familia ya mwanadada huyo nchini India siku za nyuma, aliambia BBC kwamba familia hiyo tayari ilikuwa imechangisha takriban dola milioni 40 kwa ajili ya familia ya waathiriwa. Pesa hizo zilitolewa kwa awamu mbili kwa mawakili walioajiliwa na serikali ya India ili kujadili kesi hiyo. Kucheleweshwa kwa kupelekwa awamu ya pili iliathiri mazungumzo hayo, alisema wakili huyo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko Yemen, twende jirani pale Syria. Tunaambiwa safari za ndege za kimataifa Damascus zinaanza tena. Syria imesema kuwa uwanja mkuu wa ndege nchini humo katika mji mkuu wa Damascus utaanza tena kutumika kwa safari za kimataifa wiki ijayo. Safari za ndani za ndege pia zimerejea. Safari za aina hiyo za kibiashara zilikuwa zimesitishwa kufuatia kuondolewa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita. Shirika la habari la umma la Sana limesema safari za kuingia na kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa katika jiji la Damascus zitaanza siku ya Jumanne wiki ijayo. Lilimnukuu mkuu wa mamlaka ya safari ya anga. Shirika hilo limesema serikali imeanza awamu ya kufanya matengenezo katika viwanja vya Aleppo pamoja na Damascus kwa msaada wa washirika wake ili viweze kuzirekebisha na kuziruhusu ndege hizo kutoka nje na ulimwengu kote. Ndege za kimataifa za misaada wa wajumbe wa kigeni wa kidiplomasia tayari wamekuwa wakitua nchini Syria. Safari za ndani za ndege pia zimerejea.
Neymar tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewachilia huru maelfu ya wafungwa katika siku ya uhuru. Serikali ya kijeshi ya Myanmar imewachilia zaidi ya wafungwa takriban 6,000 na imepunguza vifungo vya wafungwa wengine. Hii ni sehemu ya msamaha ambao umetolewa katika maadhimisho ya miaka 77 ya uhuru wa nchi hiyo. Wanasema hii ni sehemu ya msamaha ambayo imetolewa kwa watu kwa wakati mmoja katika maadhimisho ya leo ya miaka 77 ya uhuru katika nchi hiyo kutoka kwa Uingereza. Walioachiliwa wanajumuisha idadi ndogo tu ya mamia ya wafungwa wa kisiasa ambao walitiwa jela kwa kuunga mkono utawala wa kijeshi tangu jeshi lilipochukua madaraka Februari mwaka wa 2021 kutoka katika serikali ambayo ilichaguliwa na wananchi. Televisheni ya taifa imeripoti kuwa jenerali mkuu katika nchi hiyo ambaye ni mkuu wa serikali ya kijeshi amewapa msamaha wafungwa takriban 5864 kutoka Myanmar pamoja na wengine 180 wa kigeni ambao watarudishwa makwao. Kuachiliwa kwa wafungwa wengi ni jambo la kawaida katika sikukuu za kitaifa na wakati wa matukio mengine muhimu katika nchi hiyo. Katika ripoti nyingine tofauti, jenerali huyo pia amepunguza hukumu za vifungo vya maisha ya jela takriban wafungwa 144 hadi miaka 15 jela, na hakukuwa na dalili kuwa msamaha huo wa kuachia wafungwa ungejumuisha Aung San Suu Kyi ambaye amekuwa akishikiliwa na jeshi tangu liliponyakua mamlaka. Suu Kyi mwenye umri wa miaka 79 anatumikia kifungo cha miaka 27 baada ya kuhukumiwa kwa mfululizo na kesi ambazo zilichochewa kisiasa na zilizowasilishwa dhidi ya jeshi. Tutoke Myanmar twende Japani. Pale Japani tunaambiwa kwamba mtu mkongwe zaidi duniani amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 116. Mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni mkongwe zaidi duniani ni mwanamke wa Kijapani amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 116. Hayo yametangazwa na maafisa katika mji ambao alikuwa akiishi mwanamama huyo. Taarifa ya meya katika mji huo kusini mwa Japani imesema kwamba Itooka ambaye alikuwa na watoto wanne pamoja na wajukuu watano alifariki Disemba 29 mwaka jana katika nyumba ya wazee ambako aliishi tangu mwaka wa 2019. Bibi huyo alizaliwa Mei 23 mwaka 1908 akiwa katika kitovu cha kibiashara cha Osaka karibu na Ishija. Ajuza huyo alitambuliwa kuwa ni mtu mkongwe zaidi duniani na kitabu cha rekodi cha dunia cha Guinness baada ya kifo cha Mhispania Maria Barres mnamo Agosti mwaka wa 2024 akiwa na umri wa miaka 117. Itooka ambaye alikuwa ni mmoja wa watoto watatu katika familia yake aliishi na kuviona vita viwili vikuu vya dunia pamoja na majanga ya magonjwa, milipuko pamoja na mafanikio ya kiteknolojia, kwa mujibu wa taarifa ya meya katika jiji hilo. Mwanabibi huyo alipenda kula ndizi pamoja na kinywaji chenye maziwa ambacho ni maarufu nchini Japani.